Wakenya watazamaji, tuko live na Mheshimiwa Simon Koskei ameweza kujitokeza baada ya kutoka kupiga kura na wananchi hapa. Tungependa kujua maoni yake kuhusu zoezi hili linaendelea. Mheshimiwa, maoni yako kwenye hili mazoezi linaendelea?
Sasa maoni yangu, watu wamejitokeza asubuhi mapema sana na watu wamepiga kura, wametokeza kwa wingi na mi naona process inaendelea mzuri. Hakuna tashwishi yoyote, watu wanapiga kura na kuenda nyumbani.
Na wanavyofanya au watu wa IEBC wanavyofanya uchaguzi, unaona inastahili venye umekufurahisha yani?
Amenifurahisha kwa sababu taratibu ni mzuri na sioni maneno ambaye haileti matata hapa kwa Kabiyas. Mi naona vile inaendelea mzuri, watu wa IEBC wanafanya kazi yao mzuri.
Na hivi sasa kuna Wakenya ambao hawajaweza kujitokeza kupiga kura. Nini ungependa kuambia hasa wanakunyak waje wapige kura?
Naambia watu wa Kunyak wajitokeze wapige kura kwa sababu vile mi naona laini ni kubwa na hii process itachukua masaa mengi kwa hii maneno ya machine, na tena ile tatizo tu nimeona ni fingerprints, vidole saa zingine machine haishiki, so hiyo process itaweza chukua muda. So nawaambia watu wa Kunyak na Wakenya kwa jumla wajitokeze, alafu process ya kupiga kura iishe kwa wakati.
Na kwa kuwa zoezi linaendelea na umeona umeweza kujionaona, umepiga simu hapa na pale, tutarajie kipi kikubwa kutoka? Kuna matumaini kwako haswa wewe?
Kuna matumaini, kwanza maneno ya amani, kuna matumaini. Mi naona watu wanapiga kura kwa amani na tuko na matumaini tutamaliza kura na amani itaendelea.
Na kikubwa kwa wale ambao mpaka sasa hivi hawana uwezo wa kufika kupiga kura sababu tatizo moja ama nyingine, mwingine ni mgonjwa ama mwingine ni mzee, nini ungependa kuambia wananchi wa kipi wakistahili kufanya?
Kwa wenye wako na shida ya kutembea ama nini ama wazee, tuko na kuna mpango tumepanga au wanarejeshwa kwa polling station na wanarudishwa nyumbani, so hakuna tatizo lolote, tunaendelea mzuri. Watu tunaendea kwa nyumbani, mtu mwenye ajiwezi akuje, tunaendea nyumbani, na tumeona hiyo process inaendelea hapa Kabiyas, na nimepiga simu karibu ya kituo zote hapa Kunyak, hiyo process bado inaendelea kwa sababu tulipanga mzuri, watu wote wajitokeze, wenye hawawezi kutoka tunaendea, alafu tunaleta kwa pale wanapigia kura.
Asante sana mheshimiwa, natumai tutakutafuta tena baadaye uweze baada ya zoezi, wakati zoezi litakuwa limeisha na baada ya nini, wakati hesabu itakuwa inafanywa, utupee maoni yako.
Asante sana, nitashukuru.
Nitapata maoni ya wawili watatu, watuambie wanaonaje. Habari mama?
Asante sana.
Hai, kunaitwa nani?
Naitwa Villary.
Hai. Umeshapiga kura?
Bado naelekea.
Na ni nini ambacho umesikia kutokea wenye umeshapiga kura, tatizo ambalo umepitia?
Wanasema tu tatizo la voter identification kupitia kwa hiyo machine, lakini natumai mambo yote yatakuwa sawa.
So unatumai mambo yatakuwa sawa. Ujumbe wako kwa Wakenya ni kipi?
Wajitokeze wapige kura na tunatarajia mema.
Asante sana. Wacha nitafute ndugu mwingine upande huu wa pili atuambie anaitwa nani na maoni yake ni yapi. Unaitwa nani ndugu?
Kwa majina naitwa John Kiplangat Chepkwony, lakini najulikana zaidi kama John Meja. Sasa nimefurahia katika zoezi nzima juu watu kabisa wamejitokeza na bado wanajitokeza.
Wewe ushaweza kupiga kura?
Eh, nishapiga kura.
Na ujumbe wako kwa Wakenya ambao mpaka sasa hivi hawajafika kupiga kura utawaambia kipi?
Ujumbe wangu kwa Wakenya na wahimiza wajitokeze kupiga kura, wachague viongozi.
Wajitokeze wachague viongozi. Na ujumbe wako wa Kenya kuhusu amani utawaambia kipi?
Na tena nawahimiza Wakenya wadumishe amani. Kwa sasa naona zoezi inaendelea smoothly, sijaona ni vurugu yoyote na sijasikia. Waendelee tu kutimiza amani.
Asanteni sana. Haya ni maoni ya wakazi wa hapa eneo la Kabiyas, eneo kituo cha kupiga kura ambapo alikuwa akipiga kura Mheshimiwa Simon Koskei, mwaniaji wa kiti cha MCA Kunyak Ward. Tupatane wakati mwingine panapo majaliwa. Thanks.
Asante sana.